Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi viligonga kituo cha ushauri cha electronic cha Ukraine katika mkoa wa Kiev siku ya nyuma wakati wa operation maalum ya kijeshi huko Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Lieutenant Mkuu Igor Konashenkov ameripoti Jumatatu. Anasema katika eneo la makazi ya Brovary katika mkoa wa Kiev, kituo cha ushauri cha electronic cha Kiukraine kilipigwa. Vikosi vya Urusi pia vilipiga nguvu na vifaa vya Kiukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuondoa vikosi vya adui takriban 70. Ambapo anasema katika eneo la Kupiansk vitengo vya kikundi cha vita vya magharibi vilisababisha uharibifu kwa nguvu ya adui na vifaa katika maeneo karibu na makazi ya Novosyolovskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Dvurechnaya, Granikovka, Masyutovka, Olshna, Liman Pevi na Sinvax katika eneo la Kinskarvka, Liman Pevi na Sinvka. Msemaji huyo alisema vikosi vya Urusi pia viliondoa wafanyakazi wa adui na vifaa wakati wa vita. Vikosi vya Urusi vilipiga vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuua na kujeruhi vikosi vya adui takriban 140. Anasema vikosi vya kituo cha vita vinavyoungwa mkono na ndege za kiutendaji na mifumo mizito ya silaha ilisababisha uharibifu kwenye vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye maeneo karibu na makazi ya Yampolovka, Torskoy katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Chenopovka na Chervonaya katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vile vile Ukraine amepoteza askari wapatao 140 ambao waliuawa na kujeruhiwa. Vile vile kwenye eneo la Atmovoski katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vikosi vya Urusi viliondoa depo ya risasi ya brigade ya jeshi la Ukraine la 72, jenerali huyo aliongeza. Vikosi vya Urusi pia vimetoa mashambulizi makubwa kwenye vikosi vya Ukraine kwenye maeneo ya kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Ugledar, Nikolskoye na Prechistovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Zeleny Gai katika mkoa wa Zaporizhzhia. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile mfumo wa kombora wa Ukraine la BUK-M1 la kujisukuma la ndege lililoharibiwa karibu na jamii ya Andreyevka na rada ya kugundua kiwango cha chini cha urefu cha 36D6 ilibatilishwa karibu na makazi ya Dobropoli katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, serikali ya Hungary ina wasiwasi kuona vifaa vya silaha kwenda Ukraine na inaogopa kwamba baadhi ya nchi za EU zinaweza kutuma askari wake huko, Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema Jumatatu. Alionyesha wasiwasi mkubwa kwamba Ulaya nzima inaingia katika hatua ya vita kwa hatua, kwani nchi za EU zinapeleka mizinga kwa Ukraine na wanaangalia kuisambazia na ndege za wapiganaji. Ikiwa mambo yataendelea kwa njia hii, kutakuwa na wale ambao wanaweza kutaka kupeleka kikosi kwenda Ukraine, alisema wakati wa ufunguzi wa kikao cha bunge la Hungary. Alisisitiza kwamba serikali yake inasisitiza kumaliza mzozo wa Kiukraine kwa njia za amani na alitaka watunga sheria kutetea msimamo huo. Anasema wanataka kutuvuta kwenye vita hii, lakini ninakuita usijitoe kwa uchochezi, Orban alisema. Tunahitaji kusitisha mapigano, tunahitaji mazungumzo ya amani. Ndio sababu Hungary inasisitiza juu ya amani katika vikao vyote vya kimataifa, alisema na kuongeza kuwa kwa sababu hii Hungary inasaidia mpango wa amani wa China kwa Ukraine. Sambamba na kuendelea vita nchini Ukraine na hali mbaya ya kiuchumi na kijamii katika nchi mbalimbali za Ulaya, wananchi barani humo wamefanya maandamano katika nchi kadhaa wakipinga sera za nchi za magharibi na kuingilia kati vita vya Ukraine. Kuhusiana na hii, maelfu ya watu kutoka makundi tofauti ya kisiasa walikusanyika mjini Berlin wakitaka kuanza mazungumzo ya amani na kumalizika vita nchini Ukraine. Maandamano hayo yalifanyika kuunga mkono wito wa manifesto ya amani iliyotolewa na mwandishi na mbunge wa chama cha kushoto Sahra Wagenknecht. Pia mamia ya raia wa Hispania, Italia na Uingereza wamefanya maandamano wakipinga sera za kuchochea vita za shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO, wakizitaja kuwa ndio sababu kuu ya kuzuka na kurefuka muda wa vita nchini Ukraine. Kurefusha vita vya Ukraine na matokeo yake hasa ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika maisha ya raia wa nchi za Ulaya umezidisha maandamano yanayokosoa utendaji wa serikali ya nchi za Ulaya kuhusiana na vita vya Ukraine. Ni takriban mwaka mmoja sasa ambapo nchi za Ulaya zimekuwa zikiisaidia Ukraine kwa kutuma silaha na kupasisha vikwazo mtawalia dhidi ya Russia. Sera hii zimesababisha matatizo ya kiuchumi na kijamii kwa raia wa nchi za Ulaya. Ongezeko la bei ya mafuta, uhaba wa chakula na mfumuko wa bei wa kila uchao katika nchi hizo vimezusha malalamiko na hali ya kutoridhishwa wananchi na utendaji wa serikali na sera zao za kuchochea moto wa vita huko Ukraine. Kwa sababu hiyo, katika siku ya kumbukumbu ya kuanza vita huko Ukraine, makundi ya kiraia, mashirika kupinga vita, jumuiya za kutetea haki za binadamu na wanaharakati wa masuala ya kijamii katika nchi tofauti za Ulaya wamefanya maandamano ya mikusanyiko mingi kupinga sera za vita za nchi za Magharibi. Washiriki wa maandamano hayo waliokuwa wamebeba mabango yanayopinga vita vya Ukraine na sera za shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO wametoa wito wa kukomeshwa vita hivyo na kusitishwa misaada ya silaha ya Magharibi kwa Ukraine. Mwanaharakati wa kupinga vita Dalia Sanchez anasema watu wengi wamepoteza maisha katika vita vya Ukraine bila kujali wapo upande gani. Anasema sikubaliani na kupeleka silaha Ukraine, hatua hii itarefusha vita na mapigano. Licha malalamiko hayo, lakini viongozi wa nchi za Ulaya wanasisitiza kuendelezwa sera za vita vya Ukraine na kwa hakika wanachochea vita hivi kwa kutoa silaha za kisasa kwa serikali ya Kiev. Ripoti zinaonyesha kuwa Umoja wa Ulaya umetoa msaada wa kijeshi wa takriban dola bilioni 12 kwa Ukraine. Hii ni licha ya kwamba mbali na athari za kiuchumi na kijamii zilizosababishwa na vita hivyo, raia wengi wa nchi za Ulaya wana wasiwasi kwamba misaada ya silaha za kisasa kwa vikosi vya jeshi la Ukraine vitavifanya vita hivyo kuwa vya kimataifa au hata vita vya nyuklia kati ya madola makubwa ya dunia. Mwanasiasa wa Ufaransa Marine Le Pen anasema kuhusiana na suala hili, vita hivi hadi sasa vimesababisha kukatika uhusiano kati ya Ulaya na Russia na vimeifanya Moscow kuwa mshirika bora zaidi wa Beijing na New Delhi. Umewadia wakati wa kuelekeza juhudi zetu upande wa kurejesha amani nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie taasisi moja ya Marekani imetangaza kuwa tangu mwanzoni mwa mwaka huu zaidi ya watu 6,000 wameuawa kwa silaha za moto nchini humo. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Uswizi linalohusika na masuala ya umiliki wa bunduki linalojulikana kama Small Arms Survey, Marekani ndio nchi pekee duniani ambako idadi ya silaha ni kubwa kuliko idadi ya watu. Kuna takriban bunduki 120 mkabala wa kila watu wazima 100 wa Marekani. Kwa mujibu wa sensa iliyofanywa na taasisi ya Marekani ya Gun Violence Archive, tangu mwanzoni mwa mwaka huu 2023 hadi sasa, yaani chini ya miezi miwili, zaidi ya watu 6,600 wameuawa kwa silaha za moto kote Marekani, idadi ambayo ni wastani wa vifo 116 kwa siku. Ripoti hiyo imesema kuanzia Januari hadi Februari mwaka huu kumekuwapo matukio 84 ya ufyatulianaji wa risasi nchini Marekani, ambayo taasisi ya Gun Violence Archive inasema ni sawa na mauaji ya watu wasiopungua 4 kwa kila tukio moja. Ulinganisho wa takwimu za mashambulizi ya bunduki kati ya Marekani na nchi nyingine duniani unaonyesha kuwa Marekani ni nchi ya kipekee kabisa katika uwanja huu. Kiwango cha mauaji ya silaha za moto katika nchi hiyo ni kikubwa zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani, na takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha sasa cha mauaji ya watu wa bunduki nchini Marekani ndicho cha juu zaidi ikilinganishwa na miaka 30 iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie, zaidi ya wakuu 100 wa nchi pamoja na mawaziri wameshiriki kikao cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa ambacho kimeanza Jumatatu kujadili masuala kadhaa hususan ya uhalifu wa kivita nchini Urusi. Kwenye kikao hicho ambacho kimefunguliwa Jumatatu na kinaendelea hadi Aprili 4, mataifa hayo yatakuwa na fursa ya kujadiliana kuhusu kukiongezea muda chombo cha Umoja wa Mataifa kilichoundwa kufanya uchunguzi wa madai ya mauaji ya kiholela nchini Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anatarajiwa kuhutubia kikao hicho siku ya Alhamisi. Atakuwa afisa wa kwanza wa Moscow kukutana na viongozi wenzake ana kwa ana tangu taifa hilo lilipoivamia Ukraine mwaka mmoja uliopita. Urusi inayokana kufanya uhalifu huo wa kivita ama kuwalenga raia nchini Ukraine ilisimamishwa kwenye baraza hilo kufuatia uvamizi wake mwezi Aprili mwaka jana, lakini bado inaruhusiwa tu kushiriki kama mwangalizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.